Wengine wakiniita ati bibi ya Ruto. Lakini sasa nikauliza, wewe ukiniita hivyo, na tunajua bibi ya William Ruto anaitwa Mama Rachel Ruto, mama wa heshima, si unamtusi mama wa taifa? Lakini tutawaombea Mungu asamehe huyo ndugu yangu William Ruto, rais wa Kenya. Ameniambia niwaletee salamu na niwaambie muendelee kuombea taifa letu na muweke amani, na amenituma na shilingi milioni 1.
Mambo ya vijana wetu ambao tumeita Gen Z, na hawa vijana ni watoto wetu na hatuna budi kupigana na hawa watoto wetu, si ndio? Na ni vizuri ni kubaliana na Mheshimiwa Kiongozi Aaron Cheruiyot ya kuwa hawa vijana wanapoandamana Nairobi, ni vizuri wale wanahusika wawapee mahala ambapo wanaweza kufanyia maandamano, ili wasizuie Wakenya wengine kwenda kazi yao, wasizuie wabunge kufanya kazi yao kwa bunge. Kila mtu afanye kazi yake. Wale wa maandamano waandamane kwa amani vile tumeona wakifanya, lakini ili wasiingiliwe na wakora wenye wanakuja kupora mali ya watu kwa maduka, kuharibu vitu za watu. Inafaa wajiangalie, wawekewe mahali pazuri, wafanyie maandamano yao, sababu hiyo ni haki ya kikatiba ya kufanya maandamano. Na mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Aaron, hawa watoto wetu wa Gen Z wamekuwa mfano bora kwetu kama Wakenya na hata sisi viongozi. Wametuonyesha ya kuwa tunaweza kuungana kwa mambo yanayogusia maisha yetu bila ya kugawanya kwa misingi ya ukabila. Wale Gen Z wakishikana kwa mambo ambayo imewaleta pamoja, mambo yanayogusia maisha yao, na wanafanya vizuri, sababu wao pia ni Wakenya na wako na a bigger stake in Kenya kuliko wale ambao ni wazee kuliko wao. The young generation has a bigger stake in the affairs of our country. And as leaders, let me say we are very happy that the young generation, Generation Z, Gen Z as we call them, are now very conscious of the affairs of their state and their country, and they are taking charge. And I want to congratulate them and thank them for taking charge. I thank them because they have transcended our ethnic boundaries and are coming together around issues that touch on their lives, their welfare, and the future of our country. And that is the way to go. Na nasema kuna mambo mengi ya uongo inaenezwa, na wakati huu wa information age na maneno inatembea kwa social media na kwingineko. Ukiangalia, nimeona wengine wakisema hii finance bill inaweka ushuru kwa mashamba ya watu, na hakuna kipengee hata moja kwa finance bill inayoweka ushuru kwa mashamba. Finance bill hiyo iko na vipengee 68. Hakuna kipengee hata moja inaweka ushuru kwa mashamba. Kwa hivyo hata tunapoongea tujihadhari na mambo ambayo ni ya uongo, ambayo ni ya kupotosha na kuchochea wananchi. So nimeona mambo mengi, na sababu ni sisi tuko msalabani saa hii. Si ni sisi tuko msalabani? Sisi tuko tayari kusikiza na tulisikiza Wakenya. Hiyo bill ilikuja na ushuru ya mkate, ilikuja na ushuru ya magari, ilikuja na ushuru ingine ilikuwa nasema kama unaleta viazi kutoka nchi za nje, ukileta hapa usitozwe ushuru. Na kuna vipengee tumebadilisha. Mambo ya ushuru wa mkate ndio tunaenda Jumanne kuondoa kwa amendment hiyo last stage ya finance bill. Na najua Wakenya wengi bado hawajaelewa. Jambo tulilofanya Alhamisi iliyopita ni kupita stage ya pili ya kupitisha ile bill. Stage ya mwisho ni kwenda sasa kufanya mabadiliko. Tuondoe ushuru wa mkate, tuondoe ushuru wa magari, ile Wakenya walituambia hawataki. Ndio nasema Tukubaliwe, tupewe nafasi tufanye yale nyinyi wa Kenya mlituambia mnataka kuona kwa ule mswada, na hiyo tu ndio haki na ndio demokrasia. Sasa mnataka tukienda Jumapili, Jumanne, Tuesday, mumesema huyu Mutai umempea ruhusa apige? Yes. Ati Mutai apige? Yes. Na mimi kama kiongozi wake huko bunge niongoze wengine zaidi ya 204 wapige 235 wapige wapi? Yes. Hata wale walipinga sababu walipotoshwa na kudanganywa ati kuna ushuru ya mashamba. Sasa kama hawakuwa wamesoma bill, nimewatubia, please wasome. Na nimeweka kwa ile group ya wale walipinga no, nikawawekea bill hapo, sababu wengi hawakuwa wamesoma na wanashtuka ati hakuna ushuru ya mashamba. Rais wa Kenya is a symbol of national unity. Ni makosa kiongozi yoyote kumuuliza rais ati aende akaunganisha watu wake. Mzee wetu Raila Odinga aunganishe watu wake, Kalonzo Musyoka aunganishe watu wake, na sisi tuunganishe watu wetu. Wakati umechaguliwa kuwa kiongozi wa taifa, wewe kazi yako ni kuunganisha Wakenya wote wa jamii zote. Therefore, those who are asking our president to retreat to his locality and to unite his people, we want to tell them loudly and clearly that the president and the presidency is a symbol of national unity. And we must unite all the people of Kenya from all communities, all regions. And I want to ask President William Ruto not to allow himself, not to allow any of our leaders to be taken down the path of ethnicity, tribal-based politics, or ethnic cult-based politics, so that we learn from our children who have taught us now that you can unite around issues, around agendas, not necessarily mobilizing ourselves around our ethnicities and the regions we come from. Si mmesikia kuna wengine wanaambia rais ati aende akaunganisha watu yake? Sasa tuwaambie, it is shameful of you, if you are a national leader, to ask the president to go and unite his people from where he comes from. The president is a symbol of national unity and he has a constitutional duty. He has a moral obligation to unite all the people of our republic. Na jambo la kushangaza, mwenye anaambia rais ati aende akaunganishe watu wa kwake, ati naye aunganishe wa kwake, pia anasema ati Rais William Ruto anatishia wabunge ati wasifuate mtu. Mimi nataka niwaambie Rais William Ruto hana nafasi ya kutishia mtu yeyote. Tunakaanga na yeye kama viongozi kwa parliamentary group. We have seen the personification of what is consultative leadership. Rais William Ruto anatuita kwa PG, tunaongeleshana kama viongozi. Tunamwambia tuna barabara ya Kiambere kwenda Chepsir, Mutai anasema hiyo. Anaambiwa pesa tumeweka kwa budget, enda piga kura ili tuone pesa kwa finance bill, tuweke Kiambere Chepsir 60 kilometers ipate lami. Sasa mtu kusema, nilisikia mwingine akisema ati rais anatishia wabunge na mambo ya projects. Sasa nikauliza, jameni, huyu bado hajaelewa budget ya Kenya sio rais hutengeneza, inatengenezwa na wabunge ndani ya bunge.